Sawa, unatamba eti kasema unatamba eti unatamba unasukuma watu eti.
Sasa natamba labda kashafunga.
Unatambaje? Anatambaje pale si kwetu? Faulo sisi ya Simba, faulo ya Simba ndio achukua mpira anashika hivi. Mnamwangalia. Anapoteza muda eti, mnamwangalia. Vipi? Mnatembea eti. Back pass.
Haipendezi.
Bro. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Kukosekana kwa Chama labda inapelekea
Bro, usiongelee Chama. Watu tumewasajili watu wafanye kazi. Wai Chama. Hakuna kuja hapa imetaarabu. Watu wote wamesajiliwa kufanya kazi. Sawa? Kila mmoja ni mwanaume afanye kazi yake alotumwa. Kama kuna vitu haviko sawa, watu saidie, watuwekee sawa. Kama ni uchaguzi wao, wafanye uchaguzi. Why?
Wewe unahisi nini ambacho kinastahili kufanya?
Sijui. Wanajua viongozi.
Kwa nini?
Sasa najua hiyo sasa. Na sielewi. Na mimi naomba.
Hakuna udhaifu wote
Nimeomba kwa sababu ni kuanzia kwenye timu mpaka uongozi wa juu wote. Hapo kwa sawa. Sababu kwa juu kuna shida, hapa ndani hapa wangeng'aa.
kwa harakati hizo, mbio za ubingwa unazionaje?
Kama mwaka jana. Kama hawajawahi hapa, kama mwaka jana.
Yale yale.
Kwa sababu pale mtu wewe uko juu pale, kwani uko juu pale. Sawa. Unatia goli moja mtu anachomoa. Vipi? Wote mkubwa bana. Tujue tunachokifanya.
Performance kwa ujumla, ukiangalia Simba baada ya mechi ya Singida Big Star, mashabiki wengi wanaonekana kuumia kwa goli moja. Unadhani sasa ni nafasi ya mwalimu kufanya marekebisho katika eneo gani?
Sio kuumia. Yaani hapa aongolee mwalimu anani. Timu nzima iko imedrop. Shida hatujui. Na tunaomba si viongozi watusaidie. Mtu apokea mshahara, amesajiliwa kwa hela nyingi, anachukua hela nyingi, anakaa Mbezi Beach, anakaa wapi, ana gari, anataka nini sasa?
Isa
Tumpe nini? Roho yetu.
sana.
Eh? Kwa hiyo wako chini ya kiwango. Watuonyeshe. Ilifikia tu hapa mashabiki wachanga hela zao wampa mtu. Sasa hivi watu wasichanga. Sababu gani? Onyesha, pambana, cheza, tuone.
Timu
Maneno yako yaongea kwenye media sio mazuri. Ila sisi tutakao mwaka jana tukaa kimya.
Leo tunaongea mapema.
Mapema hivi, mapema ili mambo yafanywe kazi, sisi tunajua mapema mafanywe kazi ili tuweze kupata ushindi wetu mapema.
Msimu uliopita tulichelewa.
Sisi ni klabu bingwa bro. Sisi sio ruza mwanangu. Sisi sio shirikisho. Sisi wewe. Sisi ni klabu bingwa bro. Tuna heshima yetu kubwa bwana. Sawa. Sisi hapa mtu aingi makundi akapewa maua sisi hapa.
Ruza anafanya sherehe huko.
ni kweli.
Eti makundi upewe maua, unaambiwa bado jikaze. Jikaze. Huko wanaume bro.
Isa, lakini kikosi hichi hichi katika michezo ya kimataifa kinafanya vizuri. Unahisi changamoto inakujaje hapo?
Ndio hata wewe mwenyewe uelewi. Unanioje? Wewe unaelewa kaka hapo?
Tumekuuliza wewe shabiki wa Simba.
Wewe unaelewa kaka hapo?
Sawa.
Wewe mwenyewe
Mimi sielewi.
Mimi sielewi.
Au nadhani labda kutokana na ugumu wa mechi za hapa karibu karibu, kwa sababu Simba wamesafiri juzi, kwa sababu tumeona hata leo Yanga kocha hapo hapo amezungumza akaona kwamba ratiba ni ngumu sana.
Nadhani bro, nisikilize vizuri. Usikompare klabu bingwa na shirikisho, utafeli hapo. Yanga ni shirikisho, watu ambao waliofeli.
Sisi Simba
Ukiwa umefeli form 4 unaambiwa utaenda ufundi au mamakenika kule. Umeshafeli tayari. Alofaulu huwa haulizwagwi. Haulizwagwi kama unaenda wapi? Bro, sisi ni klabu bingwa.
anapoenda inajulikana.
Na ameongea brother wangu Haji Manara kwamba ukiwa shirikisho.
Afrika hapo unaongea
Kasema.
Papatu papatu.
Mimi si mtu ambaye anaangalia mbali yule, anajua. Anajua kabisa alichoongea. Kwa sisi hapa sio ni klabu bingwa. Kwa kama leo hivi 1-0 kwa wenzetu wale wangefurahi.
Wangefanya sherehe.
Kwa sisi tunaojua mpira ushindi hamna.
Hatutaki.
Msimu uliopita kama hivi tu kupoteza kutoka suluhu yote yalitokea msimu uliopita na mkapoteza ubingwa. Msimu huu kama ni yale yale yanaendelea.
Na ndio maana tukawahi kusema hapo viongozi watusaidie.
Mkasemaje?
Kama kuna shida yoyote wakae sawa. Sisi hapa hatuna nguvu yoyote washabiki. Sisi hapa ni watu wadhaifu sana. Tutaongelea wapi? Tutawaambia nani? Mishahara wanatoa wenyewe, timu wanao wenyewe, kupanga panga wenyewe.
Isa, ongea serious bana.
Kwa sisi tunawaomba viongozi.
Kama kuna kitu chochote juu wamalize.
Mwambie babla mzigo umejaa miaka 4
Wewe unahisi ni kitu gani haswa?
Sijui.
milioni 900.
Ndio nikaomba. Anayeomba mtu ambaye hajui. Nilikuwa najua nikisema kitu fulani. Sijui, na mimi naomba waweke sawa.
Ina maana wewe hujahisi chochote kuhusiana labda na wachezaji kuna shida au nini?
Mimi sijui chochote, ndio maana nimeomba.
Ndio maana tunaongea, ndio maana naongea, kaona.
Ile maono.
Kabla uongozi haujafanya mabadiliko, nini ambacho unamshauri kocha Juma Ramadhani Mgunda kwa kile kikosi ambacho anacho?
Hiyo ni elimu ya ukocha kubwa sana. Mimi sina elimu hiyo.
Anaongea
Lakini una vision ya kuona na kutazama.
Sina elimu hiyo bro.
Hebu nataka tupate tu picha ya ubingwa kwako ikoje?
Picha ya ubingwa ipo wazi kabisa. Iko wazi kabisa.
Wanachukua watani au
Watani wapi sasa? Watani wa haya sasa mimi wa haya au wandegeleko.
ndugu wangu basi kausha.
wewe unataka kumaanisha nini? Maana yake watani wenu ni Yanga.
Ah, wewe sasa umesema watani.
Watani wenu ni Yanga.
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Yanga hajapoteza mpaka dakika hii, lakini nyinyi mmedondosha point.
Hakuna klabu Tanzania inafikia Simba. Hakuna. Hakuna. Na ndio maana wenzetu wana miaka 24, 23 hawajawahi kuingia
Mara ya kwanza.
shirikisho. Ndio mara ya kwanza. Na juzi kaongea kule waziri mkuu bungeni. Akasema kwa mara ya kwanza tunawapongeza, yaani wamekuwa sasa.
Nimeona.
Lakini wamekuwa sehemu gani wamekuwa? Ni sema mambo ya failures. Yaani mtu aliofeli ameenda ufundi.
Ni kweli.
Baya hilo.
Ameongea na
Tunazungumzia ubingwa wa Tanzania ambao Yanga alichukua msimu uliopita
Hilo baya. Ubingwa
Wa NBC?
Tanzania.
ni haki yake, alichukua kwa bahati nasibu kama vile ajali tu. Kama vile ajali. Kusola kama ajali ya ndege. Hamna aliomba itokee. Ni ajali tu.
Msimu huu vipi?
Msimu anachukua Simba.
Mbona mmeanza kulalamika mapema?
Kweupe tunaomba, hatujalalamika sisi. Tunaomba kwa viongozi watusaidie ili goli ziwe 8, 10, 7. So ushindi huu.
Upande wa pili mbona walalamiki?
Upande wa pili?
Mbona walalamiki?
Una simu ya smart wewe.
Ukipata nafasi ya kuongeza nguvu kwenye kikosi ungetamani mchezaji gani au ni eneo gani?
Kwani miogo imetokana na nini bro?
Na
Kwani miogo imetokana na nini?
Eneo gani ungetamani liboreshwe katika kikosi cha Simba?
hiyo ni taaluma nyingine ya kocha na uongozi. Na sisi tunaomba sasa viongozi wakae chini waweke sawa mambo. Kuanzia timu management waweke sawa, wakae chini waweke sawa. Inawezekana. Wenzetu kule Club Africa wamejiuzuru viongozi kwa sababu gani? Wanajua uchungu wa Tanzania, wanajua uchungu wa timu yao, wanajua uchungu wa watu ambao wanashabikia.
Unataka na viongozi wa Simba pia wajiuzuru?
Waangalie wapi hapako sawa, waweke sawa.
Wewe umepaona?
Mimi sijapaona, ndio maana ninaomba. Ndio maana naomba.
Unawezaje kuomba kitu ambacho hujakiona?
Naomba kwa sababu sio timu yangu inacheza. Sioni.
Sio timu tunayojua hii.
Mmeibuka na ushindi wa goli moja.
Mdogo. Sio Simba hii bro.